Gabriela, huna haja ya kunikimbia mimi wakati wote huo. Hukumbuki hata zamani namna ambavyo tulikuwa marafiki. Unakuja, unanishauri, unaniambia hapa na pale. Ni kweli tulihitilafiana kutokana na changamoto ambazo tulipitia mimi na wewe, lakini bado haziwezi kusababisha wewe kushindwa kuwa rafiki yangu. Nimekuona ukiwa unanikimbia, hata nikikaa mahali huwezi hata kuja kusogea kabisa karibu na mimi. Najisikia vibaya, natamani turudi kama zamani, ule urafiki wa kama zamani. Unajua nimekuwa mpweke sana, na wakati mwingine napitia changamoto, sina mtu yeyote wa kuweza kuongea naye. Lakini kama ungekuwa wewe ni rafiki yangu na tuko karibu, ina maana hata ninayoyafikiria ingekuwa ni rahisi kwako kuweza kunisaidia. Gabriela, kwa nini unanikimbia? Mimi sing'ati wala sipigi mtu.
Amina, sio kwamba nakukimbia. Sitaki matatizo hapa kazini, na sitaki bosi aje aanze kutupigisha kelele, labda nifukuzwe kazi. Unajua kwa kiasi gani ambacho mimi natarajia hii kazi na naipenda kwa moyo mmoja. Sasa tukija tukapigana, unajua nitafukuzwa kazi, na mimi sina kazi nyingine. Sio kwamba nakataa kuwa rafiki yako, lakini najua ni kwamba wewe ni mtata, unaweza ukanisababishia matatizo. Na umesahau tena ulivyonisambazia kwamba mimi nimechukua kazi yako, nimekufanya ukafukuzwa kazi, nikaja nikachukua ile nafasi. Kiukweli moyo uliniuma na moyo ulipasuka vipande vipande, kwa sababu wewe ulikuwa ni rafiki yangu mkubwa, na sikuja kuomba kazi hapa eti kwa sababu ili wewe ufukuzwe. Haukuwepo hapa, ulikuwepo gerezani kwa miaka yote. Sasa mimi nikiajiriwa, kwani kuna ubaya?
Nakubali hapo mwanzoni nilikuwa ni jeuri, lakini gereza limenifunza vitu vingi sana. Na kwa kweli hata nilivyokuja kukupigia kelele ni umasikini, njaa. Lakini kwa sasa nina kazi na nakushukuru hata kwa kutotoka katika hiyo sehemu ya jikoni, kwa sababu Madam Boss aliona aweze kunipa mimi kazi huku ya kupanga mafaili na kufuta mafaili. Gabriela, huna haja tena ya kukaa na mimi mbali. Mimi sio adui yako, mimi ni rafiki yako. Naitwa Amina, Amina, mke wa zamani wa Dorian. Usisahau nilikuwa nikipata kipesa na kuja na kugaia kama ndugu yangu, ili maisha tu yaweze kusonga mbele. Sasa hivi tumeshachoka, sisi ni watu wazima. Sasa kwa nini tuanze kukimbiana tena?
Amina, usije kuwa umeniwekea hii kama mtego, usije ukawa unataka kuninasa kwa sababu hautoweza. Amina, mimi sio mtu mbaya wa kuweza kukimbia, ila ni mtu nisiyependa matatizo. Sitaki matatizo na mtu, napenda tu amani. Unajua, unapokuwa na amani, hata vitu unavyovifanya unaviona vikifanikiwa, lakini kama hauna amani hata nafsi yako yenyewe itatangatanga na kushindwa kuelewa wewe ni nani. Amina, najua kwamba umepitia changamoto nyingi. Hata mimi pia nahitaji kukuomba msamaha wa kutokuja kukusalimia mara kwa mara wakati ulipopatwa matatizo, lakini niliogopa. Nadhani utanielewa sasa. Niliogopa unaweza ukanitukana nikaumia moyo.
Kwani dada leo una mawazo gani? Maanake tukia nimeingia, nimefungua mlango wala hata kugeuka ugeuki. Una shida gani wewe? Umepatwa na nini jamani? Usitaki kuniambia umeingiza hasara katika biashara. Naweza nikakuelewa, lakini dada, sasa utakuwa unaingiza hasara kila siku. Ina maana hapo tufunge tu kibanda urudi nyumbani. Maanake mawazo uliokuwa nayo ni mengi sana dada yangu. Unawezaje kukaa na kuwaza muda wote huo jamani? Dada yangu, hebu nikwambie kitu kimoja. Unajua kila mtu ana changamoto zake, lakini tushirikiane tuweze kuzitatua. Unapokaa nazo mwenyewe, unakufa nazo moyoni. Sasa tutatatuaje? Hata kama ni biashara, tutajuaje ni nini kinachoendelea ili tuweze kuangalia kilichopo kinaweza kuendelea kuendesha biashara, na ni kwa nini sasa hivi tunaingiza hasara sana zaidi ya faida? Eti dadangu.
Maimuna, wala hata sio hiyo hasara. Kiukweli ni huyu mwanao ananiumiza sana akili. Unajua huyu mwanao huwa anaondoka nyumbani anaposhinda hata sielewi. Mimi nimekaa nimezungumza na mwanangu kama mama na mtoto, lakini bado hataki kunielewa. Unajua Maimuna, wakati mwingine namwangalia huyu mtoto, najua kweli anajua ya duniani. Anaweza asipate mimba. Akipata mimba nitashukuru kwa sababu ni mtu mzima, lakini akaja akapata magonjwa mengine ambayo yatakuwa ni changamoto kwetu kuweza kumsaidia kujitibu. Najaribu kumwambia, najaribu kuongea naye, lakini wapi, hanielewi. Hicho ndo kinachonipa mawazo. Mtoto anatoka kila siku kama anaenda kazini, hakuna mahali ambapo najua anakoelekea. Atakuwa ni kwa wahuni tu huko. Ndo kinachoniumiza kichwa.
Hivi dada, yaani unakaa hapa kumwaza mtu mzima ambaye alishaolewa na akaondoka? Unafikiri yule mtoto wako unafikiri atakuelewa tena? Dada yangu, nakwambia tena unapotea. Yule mtu mzima, hata ukimwambia kitu gani hawezi kukuelewa. Dada yangu, we muombee tu asije akapata magonjwa ya ajabu. Manake mwanao kazibuka, kalanduka swa. Mimi kuna siku nimekaa nikaongea naye, nikamwambia sikiza nikwambie mama mdogo. Kuna 1 2 3 4 5. Hakuelewi msikitini wala kanisani. Yule muache tu, dunia itamfunza yenyewe. Sema tuombe dunia hiyo iweze kumfunza vizuri, kwa sababu ikimfunza vibaya tena, oh, shughuli itakuwa kubwa mbona. Tena itakuwa kubwa kweli kweli. Yaani dadangu umekaa hapa unamwaza ule mtu mzima. Ni mwanao kweli, sikatai, lakini huwezi kumkontroli. Wazungu wanasema hivyo.
Akipata matatizo sasa hivi, unadhani ni nani ambaye atamsaidia? Ni sisi, kwa sababu ndo familia yake. Nikwambie tu, yaani huyu Rayu kama angelijua vizuri angetulia tu. Kwa jinsi ambavyo mimi nimeona Happy alivyopitia kipindi kigumu mpaka kuja kujigundua kwamba sio mwathirika, kiukweli ni changamoto. Halafu nimeongea na Rayu haya yote, nikamwambia kwamba ajilinde, lakini sidhani kama anajilinda. Yaani yuko kama mtu aliyechanganyikiwa. Unafikiri akipata matatizo unaweza kumwacha? Bado ni mwanangu, mimi ni mama, yaani bado tu nitamsaidia, lakini atakuwa ameniingiza katika changamoto kubwa. Maimuna, angalau wewe ni mkali kidogo, naomba uweze kuongea naye, mkoromee hata ikiwezekana, fanya vyovyote na kuomba.
Ha? Dada, yaani mimi ndo unataka mimi nianze kupigana na huyo mtoto wako yule kiburi? Dada, usinitafutie ugomvi bwana. Mimi kabisa huyo mtoto wako hata nikimwambia kitu gani ni kama kinatoka sikio moja na kwenda sikio jingine. Hawezi kunisikiliza na unajua hilo. Tena mimi dada, kwa nini ukuwaza mtu mwingine hata kwa bibi yake pia?
Bibi yake sidhani kama atakubali, Maimuna, sidhani kabisa. Pale tayari ana matatizo mengi, ana mke wa Lorenzo ambaye anamlea, ni mjamzito. Kwa hiyo Lorenzo mwenyewe unamjua, hana huduma yoyote ambayo anampatia yule mwanamke. Ina maana mama ndo atakuwa anagharamikia. Nikamwongeza tena na huyu? Hapana bwana, tutakuwa tunamwongezea matatizo.
Anti, sikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini. Hiyo pesa niliyokupa ni pesa ya kula mwezi. Mume wangu kajikukurua huko, ukalee yako kamimba kako. Unasikia? Usije ukaseme oh, Ruki anataka kukuua na njaa. Sina roho mbaya kama wewe. Ina maana wewe ungekuwa umekaa kwenye nafasi yangu alafu mimi niko kwenye nafasi yako. Najua kwa kiasi gani ambavyo ungekuwa unaninyanyasa. Lakini kwa bahati mbaya ni wewe hapo. Sasa sikiliza nikwambie, Okago kasema hana pesa. Tumia pesa vizuri. Na usio unakuja unarudirudi hapa. Pesa zote kama Okago alivyosema zitakuwa zinatoka kwangu. Kesh madam, ndo mimi tena. Na ukirudi hapa kabla mwezi haujaisha, hakuna mtu yeyote atakayeweza kukusaidia. Nadhani unalitambua hilo. Kama ni rahisi na wewe, naomba ukatafute kazi uweze kufanya, uweze kumsaidia mume wangu, kwa sababu unamuona tu unamchuna. Umemgeuza buzi lako. Umesikia wewe mwanamke? Fanya kazi, mimba sio ugonjwa.
Pesa ni ya kwako wewe, pesa ni ya kwako, ni ya Okago.
Maana wewe kupewa tu pesa ushike, unaanza sasa kuvimba kichwa. Wewe ni nani wa kuniambia hayo maneno? Sikia kichefuchefu nikuone. Kafanye kazi wewe ambaye unaparamia kila mtu ili mradi maisha yako yaweze kwenda vizuri. Hivi Ruki, kama sio makombo yangu haya, kama sio mimi kumtambulisha kwako Okago, wewe ungeweza kuwa na Okago wewe? Ungeweza kuongea hata na Okago? Mwanamke huna haya wewe. Yaani unakuja kunipimia mimi kipimo cha pesa za kumlea mtoto wangu na Okago. Wewe kama nani? Na wigi lako hilo kama nani? Nikuulize. Yaani kweli marafiki wengine ni uchwara, uchawi. Bora mtu usiwe na rafiki hata mmoja. Wasaliti, wazandiki, hawana hata aibu. Huna hata haya wewe. He, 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 he. Yaani mama mwenye nyumba anakupatia pesa na bado unaleta kiburi, waleta jeuri wewe. Unataka usipate hata mia? Wewe unijui mimi vizuri jamani, unijui vizuri wewe, mwenda wazimu kabisa wewe. Okago gani? Okago nilimwona mwenyewe na nikamwona mwanaume mwenye roho nzuri, achana na pesa eh? Wewe ulikimbilia pesa na uko wapi sasa hivi ndugu yangu? Mwanaume uliyemkimbilia na kumkumbatia karudi kwa mkeo, mke wake anampatia mahaba yote. Wewe uko wapi? Unalea mimba, lea mimba, mtoto akiwa mkubwa mlete sisi tukusaidie. Manake wewe ninavyokujua kudanga kutaka kukuishe kuko damuni. Alafu ukiwa unakuja hapa uje kwa adabu, kwa sababu nitakapokasirika, kumbuka hata hiyo pesa ya matumizi hutopata, hutopata hata kidogo. Unanisikia vizuri wewe? Kibwengo maji wewe. Ukome tena, ukome kuniambia mimi vitu kama hivyo. Ushike adabu yako na adabu ikushike. Mwangalie mtu mwenye kisura kidogo, utasema kidonge cha Piriton. Unanipatia pesa zimetoka mfukoni kwako? Nenda katafute na wewe ili uje unipatie nione kama unaweza. Huna hata haya wewe. Nilikwambia Okago naweza nikamgeuza vyovyote ninavyotaka. Namwambia Okago sitaki pesa itoke kwako, nataka kuzungumza naye. Kama anashindwa kuleta pesa ya kuweza kumlea mtoto wake mwenyewe, nataka nimpeleke ustawi wa jamii. Naona ananichezea mimi. Hivi wewe ni nani kwanza? Ni house girl wa Okago? Ni mama mkwe wa Okago? Ni mama wa Okago? Ni dada wa Okago ama ni kitu gani? Maanake hata hufai, huna hadhi ya kuwa na Okago kwa vile vibenteni vyako vibodaboda ulivyokuwa unatembea navyo. Okago kapotea njia hapa. He, mimba inapeleka mtu ovyo. Mimi hapa? Ha, mbona sikumbuki? Wacha nikwambie mamdogo, shangazi, mimi ndo mke wa Okago hapa. Tena nenda kawape taarifa na vijuso wenzako, mimi ndo nimemkamatia Okago. Wewe ni kama tu katakataka mbele ya macho ya Okago. Sema tu una kakiumbe kake, ndo maana nakustai. Haya, unaweza kwenda sasa mamdogo. Nasema una bahati, una bahati sana wewe. Mimi ni mjamzito, siwezi kupigana, lakini ningekukata vibao ambavyo usingekaa usahau katika maisha yako yote. Hatimaye tumekutana leo, tumekutana na wewe kinyago cha mpapure. Ukatoka kwede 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 kwede, ukaja nyumbani kwa mama yangu kumweleza matakataka yako. Hivi wewe ulikuwa unafikiri kwamba mimi na wewe wote tunafanana? Kwamba wewe ndo ukiwa mgonjwa na sisi sote ni wagonjwa? Una akili timamu kweli wewe eh? Hivi wewe unawazaga vitu gani? Unajua kuna wakati mwingine nakaa najiuliza, yaani hawa watu wengine sijui hata huyu Gabriel alikuwa anawatoaga wapi. Sikujua kama hata yule mzee ni muuni kiasi hicho, mpaka nilipoona sampuli tofauti tofauti. Yaani Gabriel alinifukuza nyumbani kwake kwa ajili ya wewe. Angalia sasa vitu alivyovipata, na namsubiri sana nikikutana naye, vichambo nitakavyompa atakoma, atakufa vizuri moyoni, kichwani na hata atajinyonga. Ukome kuja nyumbani kwetu kuja kuleta taarifa zako za upumbavu hapa. Ng'ombe we, huna hata akili hata kidogo. Yaani wewe sijui nani tena jamani, sijui nani tena jamani eh? Huo weupe ndo unaokudanganya. Nikikushushia makonde mawili matatu hapa sintakuua bure wewe. Yaani kwa afya yako yenyewe ilivyokaa mgogoro. Ndugu yangu sikiliza nikwambie, kweli ukimwi mimi nao, kwani nakataa? Dawa natumia eh? Kimbelembele chako tu nakwambia wewe, kwenda kuparamia wazee wa watu.
Yule mzee alikuwa kwa ajili yangu, alikuwa hakutaki wewe, na ndio maana ulitolewa wewe nikaingizwa mimi, kwa sababu aliona weupe wenyewe huo wa njaa unaweza ukawa. Ndugu yangu, kudanga Januari mpaka Disemba, unaonekana mwenyewe maisha ya shida, maisha ya dhiki, sema ndo mwenyewe unajikukumua mwenyewe, unajikokoroa, basi hata uonekane. Lakini wapi, bado umefubaa. Sikiza nikwambie wewe, usinione hivi, rangi yangu adimu haipatikani kwenye vibobo hiyo. Hiyo ya kwako nakwambia unaweza ukaenda ukainunua na ukarudi nayo. Kwa hiyo niache, nitakuja kukuparua hapa, nikuparue mimi, nje kutoe mangeu, ndipo utakaponijua vizuri. Mtoto kuwa na adabu wewe. Ah, muone wewe. Hebu jaribu. Jaribu uone ni kitu gani ambacho nitakachokufanyia. Unaona mimi na wewe tunafanana? Unaona mimi na wewe tunafanana? Najua Gabriel alishindwa namna ya kunihudumia. Mtoto mzuri kama mimi atawezaje kunihudumia? Lazima kaukote ukote tu huko. Unajiona kama mtu wa maana, kumbe ni kibudu kinachokufa kesho, kinatembea mwenye chenyewe. Sikiliza nikwambie wewe, kaa mbali na mimi na ukae mbali na familia yangu. Umepata taarifa zako za ujinga huko, kaa na hizo na huyo mume wako kipalata mtoto. So unatuletea upumbavu wako. Eti nimepauka. Unaniona hii ngozi ya juisi kabisa, alafu unataka kusema vitu gani? Unataka kufananisha na hiyo ya kwako ambayo haieleweki ni weusi mpauko ama ni weusi gani? Weusi wenyewe unatatanisha, alafu unataka kuleta vitu gani? Una bahati umenikuta nimevaa, ninaenda kwenye mambo yangu, sitaki mikosi. La sivyo ningekucharaza vibao. Wa, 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 wa. Umcharaze nani vibao? Uncharaze mimi nikucharaze wewe eh? Yaani wewe unajiona wewe unaweza kunipiga mimi? Ah, jamani, kuna watu wengine jamani wanajua kujipa maujiko ya bure tu. Eti wewe unipige mimi? Mimi mtoto wa mtaani wewe. Amida, nimepitia vitu vingi, mishindo mingi nimepita. Unafikiri wewe unaweza kunitisha wewe? Mwangalie kwanza, unitishe nani? Ndugu yangu, sikiza nikwambie, huyo bwana mimi ninaye na pesa kweli napewa, napewa tena pesa za kutosha kabisa ambazo hujawahi kupewa, labda wote katika ndoto zako. Nakwambiaje tena, ushike adabu na adabu ikushike. Usianze kujisifia kwamba unaweza ukanipiga, maanake naweza nikakukung'uta mpaka ukaiva ukawa mwekundu wewe. Hebu nenda zako bwana, mwangalie kwanza familia unayo wewe, wale maji. Endelea kujisifia tena, ukome kuishirikisha familia yangu na kuita majina ajabu. We ngoja siku nikute nimeshavuta bangi zangu,